Hali ya mkoa wa Ruvuma kwa jumla kiuhalifu hali ni shwari, na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma amenisomea taarifa na pia nimeongea na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Ruvuma. Hali ni shwari. Nilikuwa naangalia takwimu kwa mfano kuanzia Januari mwaka huu mpaka Oktoba hii, takriban miezi 10, unyang'anyi wa kutumia silaha ni tukio moja tu. Kwa hiyo unaweza ukaona mkoa kama huu wenye wilaya 5, tukio moja tu la unyang'anyi wa kutumia silaha hii ni dalili kwamba hali ni shwari. Matukio yanayojitokeza sana kidogo nimeona ni matukio ya kubaka, lakini haya ya kubaka yanatokana na elimu ambayo wananchi wamepewa elimu na wameona umuhimu wa kutoa taarifa. Kwa hiyo taarifa nyingi zinaletwa kuhusiana na wanafanya matukio ya kubaka, na ndio maana inaonekana matukio yamekuwa mengi zaidi. Lakini niseme tu kwamba ni rai yetu kwa jeshi la polisi kwamba hizi kesi za kubaka ili ziweze kupungua kwa kiasi kikubwa, basi wananchi waende kutoa ushahidi. Mtuhumiwa hawezi akafungwa, mtuhumiwa hawezi kutiwa hatiani mpaka ushahidi utolewe. Kwa hiyo wananchi wetu, hili tukio la kubaka ni matukio makubwa. Wakati mwingine wanafanya watoto wasiendelee na shule. Ni vizuri wazazi wakashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wale ambao wanakuwa wameathirika na matukio haya ya kubaka. Lakini kikubwa zaidi pia tuna ziara yangu katika mkoa huu ni kwa ajili ya kuona utendaji wetu ukoje, pamoja na kupita hiyo mipakani kuona mipaka yetu imekaaje, na mahala ambapo itaonekana kuna upungufu wa askari tunaona namna gani tuongeze askari kwa ajili ya kuimarisha maeneo yetu. Najua tuna changamoto na wenzetu kule Msumbiji, kwa hiyo nikiangalia nikipata hali halisi ilivyo, kwa hiyo ni rahisi sasa mimi hata kuleta askari, kuleta vitendea kazi kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda kuendelea kuwa shwari. Naifahamu Songea, nafahamu wilaya zenu na Mtumbo kule, kwa hiyo utaona matukio yamepungua kwa kiasi kikubwa. Labda matukio mengine ni hizi nyara za serikali, hasa maeneo ya Namtumbo kule. Kwa hiyo nao nisisitize kwamba wananchi wa kule wajue hizi nyara za serikali kuwa nazo ni kosa la jinai, wasijihusishe na haya makosa, waachane nayo, watafute namna gani wao na plani B nyingine ya maisha, na sio kuhangaika na nyama ya wanyama pori, kuhangaika na ngozi. Mwisho wa siku watashikwa, watafungwa. Sisi tunajipanga vizuri. Kazi yetu kubwa jeshi la polisi ni kutoa elimu ili watu waelewe. Elimu ndio kitu kikubwa cha kupunguza uhalifu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutoa elimu kupitia polisi jamii, kupitia vyombo vya habari, na kwa hiyo elimu tunaifanya na tunaitoa kwa nguvu zote. Lakini la pili, tunahakikisha kwamba tunafanya patrol zetu, magari yetu yanapita. Swala la utii wa sheria, anayekosea tunampeleka mahakamani, analipa fine. Hayo tunayafanya kuhakikisha kwamba hizi ajali lazima zipunguke. Barabara ikishakuwa nzuri, unajua tena watu wanajisahau, wanajikuta kwamba wanafanya makosa mengi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.